Bana, habari za saizi kwa wale wote ambao watakuwa ni wasikilizaji wa kipindi chetu cha Fikra Yakinifu, kipindi ambacho nawaletea kwenu nyinyi wapenzi wa kupenda kushaurika na kunasihika na kuweza kusubutu kuheshimu mawazo ya watu katika kufuatilia vipindi mbalimbali. Hichi ni kipindi cha Fikra Yakinifu. Muhimu ni kushauriana na kufundishana, kuelimishana, kuwekana mawazo yaliyokuwa sahihi na kutoana sumu ya fikra ili kuweza kufikia pale tunapopataka katika mazingira yetu ya maisha. Kipindi hichi ni kipindi ambacho kimeteuliwa au nimekiteua hususan kwa wale vijana wote ambao ni wa hali ya chini na ambao hawajabahatika kupata elimu yoyote katika kuendesha maisha yao, bali kwa kupitia Fikra Yakinifu watajifundisha kitu na wataweza kuelimika na itawasaidia kukwepana na mambo mbalimbali ili kuweza kukusudia na kufikia yale wanayokusudia katika maisha yao. Lakini si kwa hao tu, bali hata kwa wale ambao wameelimika, wana elimu, wamesoma, na wao pia Fikra Yakinifu haijawaacha, imeona iwabebe wote pia katika njia moja ili kuweza kuwashauri. Usiwe mwenye kusahau subscribe, share pia like ili kuweza kuwasambazia wengine ujumbe huu, kwani mwenye kumsaidia mwenzake kimawazo ni kama kamsaidia fedha. Leo Fikra Yakinifu ni siku pekee ambayo imeona ikuletee sababu 10 zinazoweza kumfanya mtu asiweze kufikia katika malengo yake, hususan malengo ya kimaisha. Sababu 10 pekee ambazo zitakufanya udrop, urudi down, wala usiende juu. Sababu 10 pekee ambazo ukiweza kuachana nazo kwa wakati, basi bila shaka Fikra Yakinifu inakupa 100% ya kuweza kufikia mambo yako na malengo yako unayohitaji. Lakini leo ni siku pekee ambayo tumeteua, siku ambayo itakuwa ni siku ya kubadilisha mfumo wa mawazo yako, endapo kama utakuwa kuwa tayari kushirikiana pamoja na Fikra Yakinifu. Mzungumzaji wenu ni Mu Dragon. Usikose kunifuatilia Mu Dragon mitandaoni na wala usichoke, kwani nipo pamoja na wewe katika kushauriana na kunasiana. Usikose kucomment, like, tuma message ya ujumbe mfupi kwa njia ya namba 0759943011 kwa ushauri na mawazo. Kwa kupiga simu pia tumia namba hiyo hiyo ili kuweza kufikia pale tunapokusudia. Leo Fikra Yakinifu imekuja na sababu kuu. Fikra Yakinifu imekuja na sababu kuu 5 ambazo zinaweza kukufanya uweze kudrop na kurudi chini katika maisha yako, bali kama utakwepana nazo, Fikra Yakinifu imeona kuteua sababu hizi ndio sababu nyanja za kuweza kukwepa katika maisha yako na kuweza kufikia kile ukitakacho. Bila kuchelewesha, mpenzi msikilizaji, ni vyema nikufikishie zile sababu 10 ambazo tumeona si rafiki na ni adui katika maisha yako endapo kama utakuwa nazo, haswa kitabia, kimawazo na kuziendea. Jiepushe nazo. Sababu ya kwanza kabisa, Fikra Yakinifu imeona endapo kama utaiendea sababu hii itakufanya urudi chini katika maisha yako, itakufanya wewe kijana wa hali ya chini, kijana ambaye unaitafuta pesa yako kwa jasho na kuumia, unataabika katika kutafuta hela yako, itakufanya sababu hii Fikra Yakinifu imeona kuwa itakupelekea kutokuweza kupiga hatua katika maisha yako. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya starehe isiyokuwa na mpangilio. Hii Fikra Yakinifu imekaa imefikiria, imekaa imetafakari, imekaa imewaza pamoja na wale wote ambao wapo karibu na Fikra Yakinifu, ikawaza na kuwazua, ikaona hapana, ni bora tunasiane juu ya swala hili. Fikra Yakinifu leo imeona kukuletea sababu ya kwanza kabisa ni starehe zisizokuwa na mpangilio, na tutaizungumzia starehe isiyokuwa na mpangilio kwa muda mchache sana, kwani muda haupo pamoja na sisi, muda unatupa mkono, bali kwa machache haya Fikra Yakinifu inapenda uweze kujifunza na uwe tayari pia. Sio peke yako, share na share na wenzako ili kuweza kupata ujumbe huu, kwani ampaye mwenzake ushauri amempa pesa. Fikra Yakinifu pia imeona isikuache nyuma juu ya haya, bali imekuwa tayari kukunasihi. Bwana, starehe zisizokuwa na mpangilio sio starehe sahihi, kwa sababu ni starehe ambazo zinaweza zikakufanya muda wowote kudrop na kurudi chini katika maisha yako. Mpenzi msikilizaji, tujitahidi sana kupunguza starehe zisizokuwa na mpangilio, hasa vijana wenye hali ya chini na wenye kutumia nguvu na jasho kali kutafuta pesa yao. Haiwezekani kijana unatafuta pesa kwa tabu, Unahangaika, lakini unajaji starehe, unaandaa starehe, unafanya kama starehe ndiyo sehemu ya maisha yako. Isitoshe starehe yako haina mpangilio na wewe, haina manufaa na wewe. Punguza, si kitu rafiki kwako wewe. Pangilia muda wako, pangilia fedha yako, pangilia kazi yako, jipe muda wa starehe. Sio kila muda ni muda wa kuweza kutumia starehe isiyokuwa na mpangilio. Jiepushe sana na starehe, kwepana na starehe zisizokuwa na mpangilio, kwani sio rafiki kwako wewe. Lakini pia sababu ya pili, fikra ya kinifu imekaa na kugundua na kutazama na kuweza kutupia jicho eneo hilo kama jicho la mwewe aangaliapo katika jalala. Basi leo ni siku pekee tumegundua katika research ya fikra ya kinifu, sababu ya pili inakaweza kumpelekea mtu kuto kuweza kufika katika malengo yake ni sababu ya kutumia kipato usichokimudu. Sababu ya kitendo cha mtu yeyote kutumia kipato asichokimudu katika maisha yake, basi tambua kuwa kinamrudisha nyuma kimaendeleo, kwani kipato hicho hukimudu kukitumia. Utawezaje kuweza kukitumia? Kwa sababu huna kipato kile, lakini unataka kufanya matumizi makubwa zaidi ya kipato kile. Unamisi kwenda club, unamisi kwenda bar, unamisi kwenda popote pale, unamisi kujivinjari, unamisi kucheza mambo kibao, lakini kipato chako ni nje. Dakika ya mwisho au mwisho wa yote ni pale ambapo unapojikuta unatumia kipato chako lakini kutokuweza kuendeleza malengo yako. Unatamani kufika pale lakini unashindwa kufika maeneo yale kwa sababu ya kutumia kipato usichokimudu. Fikra ya Kinifu imependa kukushauri mpenzi msikilizaji, kwa muda mchache huu, punguza kutumia kipato usichokimudu, kwani si rafiki kwako wewe. Lakini vile vile sababu ya tatu ambayo fikra ya kinifu imekaa na kuchunguza na kufuatilia, ambayo inaweza kukupelekea kuanguka kimaisha na kutokuendelea, ni kuendekeza uhusiano. Hii sababu ni kwa wote, si kwa pande moja, si kwa wanaume bali hata kwa wanawake, si katika watu wa hali ya chini bali hata kwa hali ya juu, si kwa wale vijana ni kutabika na ambao hawakupata elimu ya kuweza kuendeleza katika maisha yao, bali hata kwa wale wenye elimu. Mtu yoyote mwenye kuendekeza uhusiano katika maisha, basi amini usiamini, uhusiano unadai mambo mengi sana katika njia yake. Uhusiano unahitaji vitu vingi sana katika njia zake. Lakini je, endapo unauendekeza uhusiano, utaweza kufanya mambo yako? Jibu litakuja hapana, kwani hata kipato chako kitaanguka sana kwenye uhusiano. Lakini kumbuka, unahitaji kuwa baba wa familia, unahitaji kujenga, unahitaji kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Kama endapo utakapouendekeza uhusiano, mara anataka wigi zuri, mara anataka dera zuri, mara anataka swala zuri, mara anataka saa nzuri, anataka koti nzuri, anataka suruali nzuri. Fikra ya kinifu inakwambia kuwa hivi ni vitu ambavyo vinaweza kukupelekea kurudi chini. Hatujakukataza. Uhusiano ni mzuri, uhusiano unaleta faraja, uhusiano unatuliza akili ya mtu, lakini uhusiano usiuendekeze. Upe uhusiano nafasi. Tenga mida, tenga nyakati, tenga saa za kuweza kupambana na mazingira unayokutana nayo katika uhusiano, lakini usisahau malengo yako, kwani pale uendapo ndipo sehemu yako iliyokuwa timamu. Jitahidi sana kwa ushauri wa fikra ya kinifu, usiuendekeze uhusiano. Mpende mpenzi wako, mpende rafiki yako, mpende ndugu yako, lakini uhusiano usikufanye ukadrop, ukarudi chini. Fikra ya kinifu ipo pamoja na wewe katika kushauri kuwa uhusiano sio kitu ambacho kinaweza kukufanya uendelee kuuendekeza. Uhusiano hauendekezi, uhusiano unajengeka bali hauendekezwi. Lakini kuwa kitu cha nne kabisa ambacho fikra ya kinifu imekaa na kufikiria kwa nini watu hawawezi kufika pale, hususan vijana wa hali ya chini, kwa sababu hawajipi muda wa kuweza kupangilia mambo yao. Fikra ya kinifu pia inakushauri hakikisha katika masaa yako 12 au 13 au masaa 14 kwa ujumla unayohangaika katika kupambana na harakati zako, fikra ya kinifu inakushauri tenga masaa mawili, tenga lisali moja, tenga dakika 30 kwa sababu ya kupangilia majambo yako. Hakika kila dakika moja katika kupangilia jambo lako inaweza kuchukua kuokoa muda wa masaa mawili, kwani itakujenga wewe kuweza kupata muda kupumzika na pia kuweza kufikia malengo yako. Muda mwingi usiumize kichwa chako, muda mwingi usiumize mwili wako, bali fikra ya kinifu inakushauri tenga muda wa kuweza kupangilia majambo yako. Na hili pia ni swala ambalo kama hukulizingatia basi hutoweza kufika katika malengo yako. Na fikra ya kinifu inakwambia kuwa unaweza ukapoteza malengo yako na ukapoteza vitu vingi unavyokusudia katika maisha yako kwa sababu hujautenga muda. Lakini pia swala la mwisho ambalo ni swala kubwa sana na swala ambalo fikra ya kinifu imekaa Fikra yakinifu imekaa na kufikiria na ikagundua watu wote wana tabia hizi, watu wote tayari wamekumbwa na maradhi haya, watu wote tayari wamekumbwa na shida hii. Ni watu wale ambao hawaheshimu kipato chao. Ukimwona mtu aheshimu kipato chake, basi tambua ufukara unamwita. Ukimwona mtu yoyote aheshimu kipato chake, basi tambua kuwa umaskini unamwita. Fikra yakinifu inakuomba, fikra yakinifu inakushauri kuheshimu kipato chako. Wanasema Waswahili, heri sindano ikuchome kuliko kuimeza, kwani ukiimeza utapata tabu sana kuitoa, lakini sindano ikikuchoma utauguza donda. Nini maana yangu mpenzi msikilizaji wa Fikra Yakinifu? Heshimu kipato chako. Usione kipato chako kila siku ni cha kuja, tambua kuwa ipo siku kipato kitakuwa ni cha kupotea. Usione kipato kila siku ni cha kupata, kuna siku kipato kitakuwa ni cha kukosa. Kama Fikra Yakinifu inakushauri na Fikra Yakinifu inakuhusia, kama utashindwa kuheshimu kipato chako, hakuna mtu yoyote ataheshimu kipato chako. Kama utashindwa kuheshimu kipato chako, hakuna ndugu yoyote ataheshimu kipato chako. Bali Fikra Yakinifu leo ni siku pekee imeona kukaa na kukushauri, jitahidi sana kuheshimu kipato chako. Kile unachokipata ndiyo maisha yako, kazi yako ndiyo heshima yako, kazi yako ndiyo kila kitu kwako wewe, lakini pia kipato chako ndio kinachoendesha maisha yako. Heshima ya kazi ni kipato. Usipoheshimu kipato chako na ukatumia bila mpangilio, basi amini usiamini, Fikra Yakinifu inakushauri na kukwambia kuwa endapo utakapotumia kipato bila mpangilio, utaweza kuwa ni mtu mwenye kupiga hatua kwa kasi, bali utazidi kurudi nyuma. Mambo haya tano ambayo Fikra Yakinifu imekushauri: kutumia starehe zisizokuwa na mpangilio, kutumia kipato usichokimudu, isitoshi kuendekeza mahusiano. Tano, kuto kujipa muda wa mapumziko au kuto kujipa muda wa kupangilia majambo yako. Na sita, kwa kuthibitisha zaidi, ni kuto kuheshimu kipato chako. Sio vitu rafiki, ni vitu vya kujiepusha navyo na ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo makini. Kila kitu kipe nafasi yake, na isitoshi jitahidi kupambana na hali hiyo. Nite Mu Dragon, mzungumzaji wenu kutoka Chamanzi Magengeni. Endelea kufuatilia kipindi changu cha Fikra Yakinifu, kwani ni kipindi ambacho kimewajia kwa sababu ya kushauriana na kunasiana. Kama nilivyosema pale nilipoanza kuwa kwa ushauri na maoni kwa kupiga simu namba 0759943011. Na huu ndio mwisho wa Mu Dragon. Nite Mu Dragon ndio mzungumzaji wenu, Fikra Yakinifu pamoja na wewe.